Jamii imepaswa kujua vitendo vya ukatili vinavyoendelea katika jamii ili waweze kuchukua tahadhari ikiwemo kukemea vitendo hivyo visiendelee kuzidi kuleta madhara katika jamii na taifa kwa ujumla. Akizungumza na Tanga Television, afisa maendeleo ya jamii Farida Jonawalah amesema jamii inatakiwa kujua aina ya ukatili, namna ya kujikinga na ukatili na jinsi ya kuzuia ukatili, pia namna ya kutoa taarifa ya vitendo vya ukatili vinavyofanyika katika jiji la Tanga. Aidha, Farida ameongeza kwa kusema kuwa katika siku hizi 16 za kupinga ukatili wa kijinsia wameweza kutembea maeneo mbalimbali ya jiji la Tanga kutoa elimu ya kupinga ukatili ikiwemo mashuleni ambapo jamii imeonyesha kuhamasika, na ameshauri utoaji wa elimu hii uwe endelevu ili kunusuru kizazi kijacho na taifa kwa ujumla.
Tuko katika siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Lengo na mazumuni ya siku hizi 16 ni kwa ajili ya kutoa elimu kwa jamii nzima kuhusu masuala mazima ya ukatili. Kama tunavyoelewa, ukatili ni janga kubwa sasa hivi lililoko katika kidunia. Kwa hiyo dunia ilitenga siku 16 kwa ajili ya kuongea na jamii kuhusu masuala yote ya usuyo ukatili wa kijinsia. Leo tuko katika siku ya 11 katika siku 16 ambapo ndani ya jiji la Tanga tumeshafikia kata zote, tumeshaongea na shule za msingi, shule za sekondari, wazazi, vijana pamoja na bodaboda, na asilimia kubwa ya jamii yote ya Tanga tumeweza kuifikia na kuweza kutoa elimu hii juu ya upingaji wa ukatili wa kijinsia. Nia na madhumuni ni kwamba vitendo vya ukatili vinavyotendeka katika jamii zetu, jamii inapaswa kujua aina za ukatili zilizopo, namna ya kujikinga na huu ukatili, jinsi ya kuzuia ukatili, jinsi ya kuripoti vitendo vya ukatili ambavyo vinafanyika katika jiji letu la Tanga. Jamii imepata elimu, jamii imehamasika. Lakini swala la upingaji wa ukatili wa kijinsia ni swala endelevu, sio swala ambalo linaweza kumalizika siku moja. Ni mchakato ambao unapaswa jamii nzima iweze kutambua na iweze kupinga huu ukatili wa kijinsia ambao unaendelea katika dunia yetu ya sasa hivi.
Kwa upande wake, kamishna wa Gilged mkoa wa Tanga Modesta Mshata amesema lengo la kutoa mafunzo haya katika siku hizi 16 za kupinga ukatili ni kuwajengea uelewa wa watoto kufahamu mambo gani wakifanyiwa ni ukatili, na hapa anataja vitendo hivyo ambavyo ni baadhi ya ukatili ambavyo mtoto anaweza kufanyiwa.
Tukiwa katika kampeni ya siku 16 za kupinga ukatili. Tumefika katika taasisi mbalimbali, lakini pamoja na hayo tuko kwa ajili ya watoto mashuleni ili kuwajengea uelewa juu ni mambo gani wakifanyiwa waweze kuelewa kwamba hayo ni ukatili. Kwa sababu mengi wamekuwa wakifanyiwa lakini wanachukulia dhana tu kwamba ni jambo la kawaida. Tukichukulia mfano hata kuadhibiwa, hata kule kukatiliwa chakula, hata kunyimwa mahitaji ya msingi kama mavazi, madaftari, wanashindwa kulieleza vizuri au kupaza sauti wakizani kwamba ni hali ya kawaida. Lakini kupitia elimu hii tunaoendelea kuitoa, tunawajengea uelewa na hatimaye wao watafahamu kwamba nikifanyiwa hivi ni ukatili. Tutashirikiana wao pamoja na sisi kupaza sauti kwa wazazi, wadau na watu mbalimbali waliotuzunguka ili kuweza kuepukana na hivi vitendo na kila mmoja kujiami akiamini kwamba kumbe juu ya udogo wake anajua nikimfanyia hivi nimekiuka haki za kibinadamu.
Tuko katika siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia tukishirikiana na jiji la Tanga. Sisi kama wadau kutoka nyanja mbalimbali tumeshiriki katika kampeni hii, hususan katika kushirikiana kutoa elimu katika shule mbalimbali za Tanga mjini ambao ziko kata 27. Lakini mpaka sasa tumepita kata nyingi sana na mafanikio yapo. Tumejikita sana kuwaelimisha watoto wanapofanyiwa ukatili wawe wajasiri kwenda kutoa taarifa. Watoto wengi wakitoka kwenye familia nyingi wanakuwa wanafanyiwa ukatili pasipokuwa kujua wapi naweza kwenda kushtaki, kwa sababu hilo limefahamika kutokana na elimu tunayoitoa. Wanauliza tuende tukatoe wapi taarifa tunaofanyiwa ukatili majumbani. Kwa hiyo ituo katika kutoa elimu na kuwapa ujasiri kwamba wanaofanyiwa ukatili wajua anafanyiwa ukatili yeye na maisha yake. Asijali kafanyiwa ukatili na mjomba na baba mdogo nyumbani basi akanyamaza kwa sababu wamesema ni mambo ya kifamilia. Hapana. Watoto tunawapa ujasiri ili waweze kutoka na waweze kwenda sehemu husika na kwenda kutoa taarifa. Na tunashukuru Mungu, baadhi ya sehemu tunazopita watoto wengine wameweza kujitokeza na kusema Kwamba tunafanyiwa ukatili hiki na hiki, wameweza kujieleza. Tunashukuru kwa hilo. Kwa hiyo tunazidi kutoa elimu sehemu mbalimbali, lakini elimu inahitajika hata tukimaliza siku 16. Jamani, elimu bado inahitajika sana kwa sababu ukatili ni mwingi sana.
Nao baadhi ya wanafunzi kutoka shule mbalimbali za msingi zilizopo jiji la Tanga wameelezea namna watakavyofanyia kazi yale yote waliofundishwa.
Majina naitwa Maria Venance, nasoma shule ya msingi Chuda, darasa la 5. Leo tumejifunza kuhusu ukatili na aina za ukatili. Kuna aina tatu za ukatili: ukatili wa kijinsia, ukatili wa kimaumbile na ukatili wa kimwili. Ukatili wa kijinsia ni ule ambao unafanyiwa wewe au mwenzako bila ridhaa yako, na ukatili wa kimwili ni ule unaojifanyia mwenyewe au ule unaofanyiwa na mwenzako katika mwili wako. Na ukatili wa kimaumbile ni ule unaofanyiwa wewe kwa wewe au wewe na mvulana, wewe na mwingine.
Jina naitwa Saumu George Mvula, natokea shule ya msingi Masiwani. Sehemu ambazo unatakiwa kutoa ripoti badala ya kufanyiwa ukatili ni ofisi ya mtendaji, kwa mitaani ni kwa mwenyekiti wa mtaa, kwa mjumbe, au kama ni kijijini kwa yule mkuu wa kijiji ambaye ni mwenyekiti wa kijiji, na kwa mashuleni katika mwalimu, kwa mwalimu wa yule aliyechaguliwa kwa ajili ya watoto kuhifadhi siri za watoto.
Kwa majina yangu naitwa Ian Steven, natoka katika shule ya msingi Kana, nasoma darasa la 4. Mimi naweza kujiepusha kwa kufanyia ukatili kwa kutokubali kupewa vitu vidogo vidogo na mtu nisiyemfahamu na kukaa sehemu ambazo hazijaruhusiwa kukaa kwa wanafunzi au sehemu yoyote ile. Naweza nikajiepusha kwa ukatili kwa kutokubali kupewa lifti au kupewa kitu kidogo kidogo kama hela au pipi. Tunatakiwa kuto kujiingiza katika mapenzi ukiwa na umri mdogo, na asisitiza tusipende kujiunganisha na makundi ambayo si salama, yanaweza yakatuathiri, kama vile tunaweza tukaingiwa tamaa ya kufanya mapenzi ukiwa na umri mdogo.
Nikiripoti kutoka shule ya msingi Masiwani, kata ya Majengo, mimi ni Winifrida Paul wa Tanga Television.